Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Carry Mastory kaamua kuingia mzigoni.
Kaingia kazini.
Hivi jana usiliweza kuambia wana Together?
Yaani niliwaambia kwamba Kali video ikija katoka lazima ataingia chimbo. Ataenda kutafuta hii video amechukua wapi, unifanyeje? Yani lazima, yani mtu huyu mtu yuko makini sana.
Yeah?
Yani huwa anataka achukue dosari yoyote kwenye ngoma ya Mondi kwamba Diamond kweli hakuna kitu chochote ambacho kachukua sehemu.
Yoyote
Kwa hiyo ndio kazi yake hiyo.
Ndio kazi yake.
Na watu wako makini, unajua yani unajua kufuatilia kitu, kwa mfano labda unafuatilia kipande fulani labda kaonekana akavaa kitu fulani, alafu unaanza kutafuta mtu ambaye ashawahi kumuona kavaa kitu cha vile vile, alafu uchukue uje upost kwamba hiki kiatu
Maanake hapo sio kwamba unatembea kwenye video una bonyeza bonyeza, unatakiwa ukumbuke.
ukumbuke yani kwamba wapi, au kama kuna mala huenda hawa anakuwa na mawakala mala, yani wale watu ambao wenyewe ni mahaters, yani wasema ukishaona tu hii hapa, hii hapa ngoma hii hapa sinafanana kitu fulani, Kali Maswala anaipokea anaiposti. Kwa hiyo ndio vitu wanavyofanya vile, yani Kali kama yeye hawezi, unajua ni kazi, huwezi kutafuta video si nishakuona wapi, si nifanye
Lakini jinsi ambavyo yale manguo aliyokuwa amevaa mle, kuyapata yale ni kazi.
kama ile swala ya Diamond, ile swala ya eleweki si ni nini ile, yani bonge la suruali hatari. Lakini ile labda watakopi kwake, lakini yeye kusema kakopi ile swali huenda, lakini watu ni watafiti wa mambo, tunaweza kuja kuona baadaye mambo mazito.
Labda ile ndo watu wa kopi sasa. Kweli. Sasa Carry Mastory kitu ambacho amekifanya ni kwamba, na watu wengi kwa kweli wameweza kumpinga kwamba si kitu kikubwa, kinaruhusiwa, unajua zile na kila mmoja mwingine ametoa matusi na nini, so ili mradi tu kumshambulia na kumkataa Carry Mastory kwamba bwana sio kweli.
Alicho Okay.
Sasa kuna hiki kipande ambapo Diamond Platnumz amevalia suti fulani hivi, unaona, alafu
Kama yale majoho
kama vile joho fulani, au sio? Alafu hapa hivyo unaona kuna rangi nyekundu.
Yeah.
Sasa kuna huyu pia jamaa ambaye Carry Mastory yeye sijui kamtoa wapi bwana. Naye amevaa vile vile.
Hujui hata ni nani. Kama Mondi.
Amevaa vile vile kama Mondi.
Okay.
Alafu nakuja Carry Mastory na kuandika kwamba tunaanza taratibu mpaka tutajua tu Diamond video kakopi wapi.
Kanza na hilo vazi kwanza. Kwa anatafuta. Kwa yuko yani asima anaumiza kichwa ajue Diamond hajakopi sehemu yoyote. Kwa maana kazi yake si ni kutafuta. Mpaka atakapopata ukweli atakuja waletee
Sasa kwamba nilitaka kushangaa video ipite bila kukopi, haiwezekani. Sasa kwamba mimi nalala jamani, mkipata mniambie nitaamka. Huyu mwingine anasema kwamba hazifanani. Kwa sasa kwamba jamaa Carry Mastory wewe ni noma sana. Kwa sasa kwamba Kari umeanza mambo yako. Kwa sasa kwamba mimi nilizani kakopi location kumbe mavazi. Lo. Kwa sasa kwamba mimi nilijua nini kumbe nguo. Kwani Carry Mastory wewe hata nguo yako ya ndani uliyovaa ka design baba yako. Anasema kwamba ndo ujue akili yako ni mbovu, kwa sababu kitu ambacho umekivaa pia wamekivaa na wengine.
watu wengine. Unajua siku afu ma designer, yani designer kwanza sio msanii, yani anaitoa nguo kwambia hapa hivi unatakiwa uvae hivi hivi na hivi. Kwa maana yake yeye hata kwanza ajui, hahusiki. Unakwenda wakulaumiwa hata kama itatokea ama umeiga kitu fulani, kulaumiwa ni designer.
Huyu hapa kwamba Diamond mwanamuziki anatakiwa awe mbunifu bwana. Unaongea nini? Kwa hiyo unataka kufananisha nguo za ndani na muziki? Video ni mavazi, anatakiwa awe mbunifu na sio kukopi.
Da.
Hawa ni watu ambao wamekuja kumtetea, wanamsupport Carry Mastory baada ya huyu kusema kwamba je, wewe Carry Mastory nguo yako ndani ambayo umeivaa una hakika uko nayo peke yako?
Wanamsupport Carry Mastory yako
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba nguo za ndani sio muziki. Kwa sasa kwamba acha zako wewe bwana, mavazi si kila mtu anavaa, akiamua mbona Harmonize kavaa koti kama alilovaa Rayvanny, lakini sijaona point yako ni ipi?
kwenye video ya, of course, kwenye video ya Harmonize Ushamba kavaa lile koti la Rayvanny ambao alisema si milioni 8 si milioni 11, imeonekana mle, lakini watu hawajaongea.
Okay.
Na aliambia alianza kuonekana lile koti hapo ni Rayvanny.
Unasema kwamba point yako ni ipi dada? Kwa hiyo msanii haruhusiwi kuvaa nguo iliyovaliwa na mtu mwingine, eti ataonekana sio mbunifu? Sio kweli. Kwa sababu kwamba na ndio maana nchi zilizoendelea wana sheria kabisa. Mtu anaweza kukufikisha mahakamani kwa kumuiga wimbo kwamba kwa kumwiga wimbo, staili zake, hata mavazi ya wimbo wake pia.
Ni hatari sasa. Kwamba kuna nchi zingine zina sheria zishawekwa. Kwamba mtu kiiga tu staili fulani ya mtu fulani, unaambiwa isha kutumika bila kuelewana naye, anakufikisha mbali.
Sasa kwamba hivyo una akili kweli? Stupid. Nguo zote unazovaa hakuna zilizofanana na wengine. Anasema kwamba akamalizia hapa, jamani, matusi kweli kweli. Kwa sababu kwamba kuna nguo mpya, nani kakwambia? Hebu wacha upuuzi bwana. Kwani hizi suti zinazovaliwa kila siku hadi wasanii wenu wanabuni wao? Hebu stop nonsense jamani. Kuna mwingine anasema kwamba yani kuwa mnafiki inataka msuli mkubwa kama uti wa mgongo uwe usoni. Kwa sababu kwamba anasemaje? Hebu na wewe kama hujali tulia huko. Sio kila comment, sio kila ukikomenti mimi ni msanii mpaka nisirudie nguo. Okay, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba watu wanakopi staili za kunyoa huko, sembuse Simba kuvaa suti. Tuache kidogo basi, tuko busy na mopao.
Watu wana hadi kunyoa, anamwiga mtu fulani, anafanyeje nini? Alafu masuti kama yale, mbona kawaida tu.
Au mwingine sawa kwamba huo ni ubunifu, nguo ili zivaliwe, lakini katika kufikia lengo hutumia mamodo kuvaa na kuonekana how it fits inapovaliwa. So kazi anasema kwamba so kazi ni kwako. Mbavu mbili kikojozi wewe. Ana maana gani?
Anaambiwa Kalima Story
Kwamba huo ni ubunifu. Na ubunifu nguo kwamba na hubuni nguo ili zivaliwe. Kwamba watu bwana ili zivaliwe.
Kwamba mtu anabuni nguo fulani Ili mtu naye akishaona kwamba mtu fulani alipendeza, ile style nimeipenda, naye avae. Kweli.
Kwa sababu kwamba anajua unampenda Simba, ndio maana posti zako zote lazima umtaje. Kwa sababu kwamba huyu asijui analalaga saa ngapi. Kweli acha utukane tu. Manake kaiposti wakati wa usiku wa manane.
Mida za wanga.
Mida za wanga. Wanasema kwamba ipe promo mama video hadi ikifika kesho iwe na milioni 2.5.
Itakuwa imeshakaribia.
Yeah. Sasa kwamba hilo koti kama joho la Mbeya University itakuwa na yeye ana graduate vile.
Of course inajua inafanana na joho na
Eti kama joho la Mbeya University. Kwa sasa kwamba nimegundua hauna akili. Kwa hiyo litaka avae nguo zipi sasa? Mbona suti wanavaa mastaa kibao, wanavaa na kuigana vile vile.
Sio yeye tu.
Yeah, sio yeye tu.
Kweli.
Kwa sasa kwamba kakopi suti au video, huyu ni mtindo wa suti nyau wewe.
Kalima Story.
Kwamba kakopi suti au video.
Au video. Kwa kuvaa ni kawaida.
Kwa sasa kwamba asante, tumeona haina shida hiyo, asante kwa kushiriki. Kwa sasa kwamba hapo umefeli, kwamba tafuta kiki nyingine.
Imeishiwa nguvu hiyo.
Ya, watu wanasema hapo
Kwa Kalima Story amefeli mchongo wake.
Kwamba Tafuta Tafuta kiki nyingine Au sio?
Umebuma. kiki nyingine. kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.